Maandalizi ya safari yalikamilika siku nyingi sana, kwa sababu safari ya Tunisia kwa kundi kubwa kama hili lazima kila kitu kiwe kimekamilika mapema. Tiketi zikatwa siku nyingi, visa ishashughulikiwa siku nyingi. Kwa hiyo kesho kana subiri ni muda tu ufike, tuende airport, tupande ndege tuondoke. Hiyo ilikuwa ishakamilika. Mazoezi of course tulifanya mazoezi ya mwisho jana. Mazoezi ya siku tatu pale Azam Complex ambayo yalikuwa na session mbili mbili kwa siku mbili, siku ya mwisho kwa session moja. Yale utakiwa kufanyika amefanyika pale, kwa the rest yanakwenda kufanyika huko tunakwenda.
Kuna ambao wamegailisha safari kwa kusema muda uliobaki ni mchache. Wiki 3 kwa Azam zinatosha kwa maandalizi.
Kwetu sisi kwa sababu tulipanga hivyo. Yaani sisi tulishapanga tangu mwanzo kwamba tutaanza tarehe hii hadi tarehe hii, tarehe hii tutasafiri, tarehe hii tutarudi. Kwa hiyo tulishapanga sisi. Kwa sisi kwetu inatosha.
Kwa namna ambavyo umemwangalia Yusuf Dabo, team coach, ambaye ni kocha mpya kwa klabu ya soka ya Azam FC, pengine labda kipi haswa ambayo mnaweza kukiexpect katika siku za usoni?
Sio kwa kumwangalia, sisi wakati tuna approach kwamba aje kwa kocha wetu, tulishatarajia makubwa kutoka kwake. Kwa hiyo sio kwa siku hizi mbili ndio tuanze kutarajia. Hapana. Tathmini ilishafanyika, hali alivyoteuliwa, nini kupewa nafasi yeye kuwa kocha wa Azam FC, tayari kila kitu kisha kuwepo na tunatarajia makubwa kutoka kwake.
Jibril Sillah, Disidibe yuko pale akiwa ni nyota hao wapya, lakini pia Feisal Salum Feitoto ni nyota wapya ndani ya kikosi cha Azam FC. Kwa kipindi hiki ambacho timu itakuwa kule pre-season, ndio kipindi sahihi ambacho watakuwa wanapata premise ya kikosi kizima.
Yeah, of course, moja wapo ya majukumu ya pre-season ni hayo, kutengeneza muunganiko kwenye timu wa kiufundi, lakini kutengeneza muunganiko wa kijamii. Hawa wachezaji ni binadamu tu kama binadamu wengine, wana social life. Lazima wawe watu wenye mahusiano ya karibu, wana utani, wana urafiki na nini, wenye kuzoeana, wenye kujuana. Hiyo ndio huwa inahamia uwanjani na ndio unapata timu bora. Kwa hiyo pre-season inacheza nafasi kubwa sana kwenye hilo, kwa sababu mnawatoa katika mazingira waliozoea, mnawapeleka sehemu nyingine, so wanakwenda kustruggle pamoja kuyazoea mazingira hayo. Wakati huo ndio wanajika kuzoeana vizuri zaidi. Kwa hiyo tunatarajia makubwa kutoka kwenye hilo.
Wakati mko mazoezini, pengine labda kuna mchezaji yoyote ambaye ameumia?
Hapana, wachezaji wote wako salama kabisa.
Zaka za kazi, kwa nini Tunisia? Tumeona watu wengi wanasema kwamba muda ni mchache, wameamua kubaki hapa Tanzania. Nyinyi kwa nini mmeamua kwenda Tunisia na sio sehemu nyingine au hapa hapa Tanzania?
Muda wa kutosha ni huwa ni upi? Mimi sidhani kama kuna muda ambao huu muda unatosha. Yaani kila siku, yaani kuna watu huwa mpaka wanasema siku moja na saa 24 ziongezwe angalau zifike saa 36 kwa siku, kwa sababu muda huu hautoshi. Kwa hiyo ule unaokuwa nao wewe ndio unaokutosha. Wao kwa mahitaji yao hautoshi, sisi kwa mahitaji yetu tunatosha.
Zaka, mkiwa kule mnatarajia kucheza mechi zozote za kirafiki, na kama logistics ziko sawa mnatarajia kucheza na nani?
Na nani tutatoa taarifa mbele, lakini tutakuwa na mechi za kirafiki.
Babu Zaka, mkirejea Tanzania, mechi ya kwanza ambayo mtakuja kucheza hapa ni mechi ya Ngao ya Jamii dhidi ya Young Africans ambaye wiki chache nyuma tuliwashuhudia mkicheza kwenye finali. Mapokeo yakoje mara baada ya kujua mnakuja kukutana na Young Africans kwenye Ngao ya Jamii?
Kwanza sio mechi ya kwanza, itakuwa mechi yetu ya pili, kwa sababu tuko kwenye hatua za mwisho za kuandaa Azamka. So kwenye Azamka tutacheza mechi. Kwa hiyo itakuwa mechi ya pili tukirudi. Lakini sio kitu kigeni sana kucheza na Yanga, tumecheza nao siku nyingi, yani tumekuwa tukikutana mara kwa mara. Kwa hiyo ni mwendelezo tu wa ile ile, na nadhani itakuwa mechi nzuri itakayoonyesha dira sasa ya kuelekea kwenye msimu mpya, na kila mtu angependa kuiona hiyo mechi.
Mabadiliko ya kanuni kwenye kombe la shirikisho, hakuna tena michezo miwili miwili, sasa hivi ni mchezo mmoja, hatua ya makundi. Hii pia mmeipokeaje?
Kwanza nadhani watu hawajaelewa, sio kwamba mchezo mmoja hatua ya makundi, hapana. Wameondoa hatua ya playoff, lakini kabla hujafika playoff kuna aidha michezo miwili au mmoja, ilikuwa inategemea na rank ya hiyo timu. Kwa mfano sisi msimu uliopita tulikuwa na mchezo mmoja, lakini kuna wengine walianzia hatua ya nyuma kabla sisi hatujaingia. So iko hivyo, lakini ni jambo zuri, linapunguza safari ya kufikia hatua ya makundi, lakini linaita nyeupe nyeupe, yani acha nyeupe kunaita nyeusi au blue unaita nyeupe nyeupe, kwa maana kwamba zile timu ambazo zilikuwa zimefeli kwenye Champions League wacha zibaki huko. Wale ndio walikuwa wanasababisha kombe la shirikisho lionekane kombe la losers, kwa sababu wao wamesha lose kule, wanakuja kupewa nafasi nyingine huku. So hizi timu ambazo ziko huku zinaendelea na safari yake, na nadhani itakuwa jambo zuri wao kujivunia kile ambacho wamekivuna ndani ya msimu, kwa sababu unapata nafasi ya kushiriki kombe la shirikisho kwa kile ambacho ulikipata kwenye msimu wako kwenye ligi ya nyumbani kwenu. Kwa hiyo nadhani wacha iwe hivyo.
Sajili, maandalizi pre-season kule Tunisia inamaanisha kwamba Azam FC mna hasira sana na 2023-24.
Hapana. Kwanza hakuna kitu hasira kwenye mpira. Hasira ni neno kama korofi hivi, kama liko negative kidogo. Tunakwenda kujiandaa kama ambavyo tulijiandaa Misri msimu uliopita, kama ambavyo tulijiandaa Zambia msimu wa nyuma yake, na tumeshakuwa tukifanya hivyo Afrika Kusini, tumeshaenda sehemu nyingi tu. Kwa hiyo ni mwendelezo tu wa zile ziara ambazo tumekuwa tukizifanya za maandalizi kuelekea msimu mpya.
Zaka za kazi, maandalizi yenu kuelekea msimu unaokuja hasa zaidi kimataifa. Hamjafanya vizuri kimataifa kwa msimu hii ya karibuni. Nyinyi kama Azam mmejiwekea malengo gani msimu unaofika kimataifa?
Kwanza tuandae timu. Baada ya maandalizi ndio tutajua saa kwa maandalizi yetu tuliyofanya na kwa namna timu yetu ilivyojengeka tunaweza tukafika hatua fulani. Lakini malengo ya jumla ni kwamba tufike hatua ya juu zaidi ya tulivyofika hapo kabla. Nadhani hiyo itakuwa ina maana zaidi kwamba kwa tulivyofika hatua fulani, safari hii tufike hatua bora zaidi ya ile. Hiyo itakuwa kitu kikubwa.
Zaka za kazi, kulikuwa na kuhusiana na Tape Dino, kocha kumhitaji aweze kurudi ambaye alikuwa kwa mkopo nje ya Tanzania. Taarifa zake zikoje? Imeambatana naye kwenye kikosi?
Yes, yupo ameshuka hapa. Nadhani kama labda hamjamuona au hamumfahamu, mmemsahau labda. Lakini Tape amekuja na sio swala la kocha kumhitaji. Yule ni mchezaji wa Azam FC na alikuwa kwa mkopo miezi 6, ukiisha lazima arudi. Halafu mama mwingine atafuatia akishakuja hapa, lakini lazima kwanza arudi kwa sababu ni mchezaji wa Azam FC.
Zaka, kama nitakuwa niko sawa kwenye listi yenu wachezaji wa kigeni mpaka sasa wako 13 na ligi kuu inaruhusu wachezaji 12. Kama uongozi mna mipango gani juu ya idadi hiyo ya wachezaji?
CAF unaruhusu wangapi?
Zaidi ya 12.
Okay, asante.
Shukrani Babu Zaka.